Na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, inayokutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, ninatumai ya kwamba hujambo na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, ametukutanisha tena katika kipindi hiki, kipindi cha utetezi wa uhai, kipindi cha Pro Life, na tayari ile timu ya wana Pro Life wapo hapa ndani ya studio kwa ajili ya kutuletea mambo mazuri kidogo tu. Mambo ambayo utayasikia kupitia katika kipindi cha Pro Life kwa siku ya leo ni kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kimaendeleo. Kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kimaendeleo? Kuna hoja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hoja za uongo, lakini upo ukweli ambao umejificha ni miongoni mwa mambo ambayo utayasikia wana Pro Life wamekuandalia hapa ndani ya studio. Kuna sababu nyingi tu ambazo zipo. Usiondoke jirani na redio yako ili na wewe ushiriki kwa kupiga simu kwenda namba 15 50 na utapiga simu kama utakuwa na maswali utaandika kwenda namba 15 55 1 mara tu atakapoanza, na kwa kupiga simu namba zetu pia ni zile zile. Mimi ninakualika kwa niaba yao, jina langu ni Agnes Shayo Hiza, lakini studio namba 2 kule namuona yuko mwenyekiti ndugu Emil Hagamu, ameongozana na wana Pro Life wengine ikiwa ni pamoja na dada Grace Morrison Shayo, kaka Sylvester Mahili, Agnes Mbumi na Mwalimu Rose Msofe. Wote ninawaalika kwa namna ya pekee katika studio za Radio Maria.
Asante.
Mwenyekiti, karibu.
Nashukuru, asante sana. Basi kama ulivyotangulia kusema, mada ya leo itakuwa na haja.
Mwenyekiti, kidogo naomba pa kuzungumzia hapo, naona pako juu sana, sauti iko chini.
Aha. Haya. Basi nashukuru. Basi leo kama ulivyotangulia kusema, tutazungumza mada hizi moto moto kweli kweli, zinazojaribu kueleza kwamba hakuna uhusiano kati ya umaskini wetu wa Kiafrika au vifo vya utotoni au idadi yetu inayoongezeka na masuala haya ya kwamba na umaskini wetu. Hakuna uhusiano moja kwa moja. Ndilo jambo ambalo tunataka kueleza kuanzia sasa na vipindi vinavyofuata. Basi kabla hatujaanza kipindi hiki, na kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kwanza kwa kusalimiana, maana juma zima limepita, siku 7 zimepita. Kwa hakika mengi yametokea na tuna sababu ya msingi ya kusalimiana, na alafu baadaye tunakiweka kipindi hiki mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mwongozi wetu. Basi kwa leo salamu zetu atatupatia ndugu yangu Sylvester Mahiri, na ile sala itaongozwa na dada Rosemary Msofe. Karibu ndugu Mahiri.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Mwana kondoo na
Mwana-kondoo ameshinda,
Tumfuate.
tufuate.
tumfuate.
Asante sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kushukuru kwa zawadi ya uhai uliotupatia sisi waja wako. Tumekuja mbele yako saa hizi tukianza kukirusha kipindi hiki cha Pro Life kwa ajili ya kutetea uhai wa wanadamu. Uhai tuna imani ni zawadi kutoka kwako, nasi tunapoelekea kwenye kipindi hiki kuzungumza maneno mazuri ya kutetea uhai huu, tunaomba utupe hekima na busara, tueleze kile ambacho kinakustahili wewe kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu na kustawi katika imani zetu za dini zetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakiweka kipindi hiki mikononi mwako tukiomba na kushukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana kwa sala hiyo. Nina hakika basi Mwenyezi Mungu ameipokea na yeye atatuongoza kuanzia sasa hadi hapa mwisho na kuendelea. Kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kimaendeleo? Zipo hoja nyingi zimetolewa, lakini leo nataka nianze na hoja hizi za uongo, hoja za uongo ambazo tumelishwa na sasa unajua uongo ukiuongea sana baadaye unakuwa kama ukweli, eh? Kuna mtaalamu mmoja anasema uongo ukiuongea ongea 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 basi hatimaye inakuwa kama ukweli. Kwa miaka yote watu wa nchi zinazoendelea wakiwemo wa Tanzania wameaminishwa nao wakaamini kwamba umaskini wetu unatokana na kuzaliana kwetu, yaani idadi kubwa ya watu wanaoongezeka kila mwaka. Ni kwa msingi huo baadhi ya viongozi wa Kiafrika wamesikika wakiwashauri wananchi wao kupunguza kuzaliana. Katika sensa ya mwaka jana, yani 2012, tuliambiwa kuwa sasa idadi yetu imefikia milioni 45 kutoka milioni 35 miaka 10 iliyopita, na wanasiasa wakatumia sensa hiyo kututisha kwamba idadi hiyo ni kubwa mno kwa maendeleo ya nchi yetu na kwamba kuendelea kuzaliana zaidi kutazidi kutuongezea umaskini. Hata tukasikia wito wa kuongeza viwango vya matumizi ya vidhibiti mimba kutoka asilimia 24.7 mwaka jana hadi kufikia asilimia 60 ifikapo 2015. Niko naangalia, niko na tafakari hivi, kutoka asilimia 24.7 kwenda asilimia 60 katika miaka mingapi? Mitatu minne, mitatu.
Miaka 3.
Wakati asilimia 24 imefikiwa baada ya miaka kama 50. Unajua vidhibiti mimba hapa Tanzania vimeanza kutumika walau miaka ile ya mwisho mwisho 1959, kuanzia miaka 60.
60, miaka 60.
Sasa miaka 50 imepita, tumefaulu asilimia 24.7. Sasa miaka mitatu tu tufikie asilimia 30 na ngapi? Na 5.3 Sijui kama lakini nadhani sio kama inawezekana.
Ya, na 5. Ya.
Nilikanusha hoja hizo katika nafasi mbalimbali, na kuanzia leo nitakuwa natoa ushahidi kwamba umaskini wetu hautokani na kuongezeka kwetu, wala vifo vya watoto havitokani na kuongezeka kwetu, wala vifo vya mama wajawazito havitokani na umaskini wetu, bali umaskini wetu unatokana na sababu zilizo nje ya mamlaka yetu na nyingine pia ziko ndani ya mamlaka yetu. Sasa tutakuwa tunatarizi kuangalia hizo. Kwa nini vizazi na idadi ya watu katika nchi zilizoendelea inapungua? Na kweli imepungua. Kwamba vizazi na idadi ya watu katika nchi zilizoendelea ni ukweli, na wao pia wametoa takwimu, wanasema ni kweli kwamba kweli sasa hivi wamepukutika kutosha. Kwa sababu gani? Tutakueleza ukweli uliofichika. Kwa nini idadi yao imepukutika? Tutakwambia ukweli uliofichika, ukweli ambao ukigeuziwa vibao ukaaminishwa kwamba ni kweli kwako, utajua maana yake. Kabla hatujaendelea kujadili hoja hiyo, kwanza tujiulize, kuporomoka kwa vizazi na idadi ya watu katika nchi za magharibi na nyingine za mashariki kumetokana na nini? Hakuna Marekani wala mzungu wala mtu wa Asia atakayekuambia kuwa kuporomoka kwa vizazi kumetokana na sababu kuu sita zifuatazo. 1, matumizi ya vidhibiti mimba. 2, utoaji mimba. 3, kufunga kizazi. 4, elimu ya ngono. 5, ushoga. 6, umame. Badala yake wao wataendelea kutuaminisha kuwa viashiria vya maendeleo ni kuwa na idadi ndogo ya watu ambao wanatokana na familia ndogo ya watoto mmoja au wawili. Haya yakitimizwa, basi watajenga nyumba nzuri, watanunua magari ya kutembelea, mengine ya kifahari. Nasikia siku hizi magari, kuna aina ya gari linauzwa milioni 500. Nitamani niingie ndani siku moja. Naona Kristo unanicheka. Ndio natamani niingie ndani ya gari ya milioni 500. Mama elimu shapanda bado.
Sijapanda hiyo. Sijatamani wala.
Watoto watapata elimu bora badala ya kusoma shule hizi za tunasemaje, hizi za kata, watasoma international schools.
Ya sakata.
Familia zitakuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu Badala ya kwenda dispensary ya wapi ile wapi kule michichoroni, unakwenda hospitali zile kubwa kubwa za zenye pesa, na unafaulu tu haya kama idadi ya watu wako inakuwa ndogo, maanake mnazaa watu wachache. Lakini hawa nimesema hizo ni sababu ambazo hazina mashiko, kama ambavyo tutaangalia kuanzia sasa na kuendelea. Basi ukweli sasa ni upi? Ukweli tukizaliana wachache sana tutakuwa na maendeleo. Mbona waliozaliana wachache sana leo wanalalamika? Hii ndio kwa nini wale ambao wamezaliana wachache sana leo wanalalamika? Basi ndugu wangu mahiri, karibu utushirikishe ukweli halisi.
Na basi tutaanza na ukweli wa kwanza ambao ameutaja pale katika zile kweli nyingi, ambayo ni matumizi ya vidhibiti mimba. Ingawaje matumizi ya vidhibiti mimba kama vile kondom yametumika miaka mingi kabla ya uvumbuzi wa vidonge vya majira na njia nyingine, nguvu kubwa ya matumizi ya vidhibiti mimba iliwekwa na mwasisi wake Margaret Sanger wa Marekani, ambaye anajulikana kama baba wa kizazi kipya, na mwenzake rafiki yake Marie Stopes wa Uingereza, ambaye ni mshauri kwa utoaji mimba, ambaye ameyageuza matumbo ya wanawake kuwa machinjio ya kuua watoto wao wapendwa wao wanaowapenda. Kwa kadiri yao, lengo la vidhibiti mimba halikuwa kupanga uzazi kama watu wanavyodanganywa na kuaminishwa hivyo, bali lengo lake lilikuwa kudhibiti kizazi, yani kudhibiti uzao wa mwanadamu, yani kuharibu ile sehemu muhimu ambayo kila binadamu hupitia ili, yani kizazi cha mwanamke, kwa lengo la kukomesha kuzaliana. Matumizi ya vidhibiti mimba yalipata umaarufu kutokana na nadharia za ukombozi wa mwanamke zilizoanza huko Marekani, Kanada, Uingereza mwanzoni mwa karne ya 20. Vile vile yalipata umaarufu baada ya kuvumbuliwa kwa vidonge vya majira mnamo miaka ya 1960 na kuchochewa na uongo wa bwana mmoja mwandishi aliandika kitabu anaitwa Paul Ehrlich katika kitabu chake cha The Population Bomb cha mwaka 1968. Katika kitabu hicho cha Paul Ehrlich aliandika kuwa idadi ya watu ilikuwa inaongezeka kama mlipuko wa bomu, na hivyo alihofia dunia kujaa, na bila kufanya jitihada ya kudhibiti kasi hiyo ya ongezeko la idadi ya watu, basi idadi kubwa ya watu ingesababisha uharibifu wa mazingira, kuleta njaa, joto na vita. Kuanzia miaka hiyo, matumizi ya vidhibiti mimba yamechukuliwa kuwa ishara ya ustaarabu na maendeleo ya ukombozi wa mwanamke. Na nafikiri mpaka hapo sasa hivi wanawake hapa kwetu hata wanaamini kwamba unapotumia vidhibiti mimba hapo ndio umeingia katika usasa na ustaarabu na kuonekana ndio maendeleo. Kwa kadri ya wanawake walivyokinai kuzaa, ndivyo hivyo hivyo walivyoona uhuru zaidi kutokana na vifungo vya ndoa. Waliona vifungo vya ndoa, vifungo vya uzazi, kunyonyesha na kulea watoto, yani kuukana umama. Umama kuona kwamba kufungwa na mwanaume mmoja tu huyu miaka yake yote katika maisha yake, huyo huyo mwanamke mmoja tu, bila mwanaume mmoja tu, bila kuwa na mwanaume mwingine na mwingine na mwingine, asikie raha ya wanaume tofauti tofauti. Basi ile agano la ndoa analoliweka kuwa mwaminifu kwa mmoja, anaona ni shida, ni kifungo. Kwa hiyo vidhibiti mimba hapa vimewekwa vimeone huyu mwanamke kwamba aweze kuwa huru kupata wanaume wengine, na pia kwa ajili hiyo basi aweze kuamua juu ya uzazi, asizae watoto wengi, Na kunyonyesha inakuwa ni shida, kwamba kunyonyesha kuna haribu sasa ni viungo vyake vinaonekana, ile hali yake inakuwa si sawa ya kupata wanaume wengine. Kwa hiyo asinyonyeshe, na pia kulea inaonekana ni kifungo, kwa inaonekana kama utumwa. Kwa hiyo watu hivi dhibiti mimba vimepelekea watu kuchukia uzao, kuchukia hali hii ya mpango wa Mungu katika kuleta watu wengine duniani. Pia kwa vile wanawake walikuwa wazazi waliowajibika kuwalea watoto wakiwa nyumbani, vidhibiti mimba viliwafungulia milango ya kufanya kazi za ajira sasa, ambazo ziliwazuia kuzaa au kuzaa watoto wachache na kwa mpishano wa muda mrefu, ili kutoa nafasi kubwa kwa kazi na kupata kipato. Na hapo ndipo idadi ya watu ilipoanza kupungua, kwani kadiri walivyozaa watoto wachache ndivyo idadi yao katika familia na taifa ilivyopungua. Zaidi ya hayo, vidhibiti mimba viliwajengea wanawake chuki dhidi ya uzazi na uzao, wakipendelea zaidi tendo la ndoa kwa ajili ya kujifurahisha kuliko kuzaa mtoto. Wakati mwingine matumizi ya vidhibiti mimba yamehusishwa na momonyoko wa maadili, yaani vitendo vya uasherati na wanawake kupatikana kama bidhaa sokoni na hivyo kutumiwa na wanaume kama vyombo vya starehe, kama wanaona vyombo vya kustarehe tu.
Nilikuwa naogopa wasije wakakushambulia leo, tokee maandamano makubwa ya wanawake wakapinga vidhibiti mimba, au Rose tuanze maandamano tukupinga vidhibiti mimba kwa sababu vinageuza wanawake kuwa vyombo vya starehe. Kama kuna mtu atatibishia, na nadhani leo tulikuwa na muda mrefu watu pige simu.
Huo ndio ukweli wenyewe, kwa sababu sasa ye kama ameshajiweka huru kwamba atumiwe na hata na mume wake mwenyewe vile anavyotaka, ni amejifanya chombo cha kumstarehesha mumewe.
Ehe. Yani asingependa tu, yani hata muda wa hedhi hapendi uwepo. Muda wote anataka uhuru tu, huru tu basi afanye anavyotaka yeye. Basi wapendwa, mmemsikia ndugu yangu Mahiri hapa akiwashirikisha juu ya vidhibiti mimba kama moja ya sababu kubwa ya kuporomoka kwa vizazi na uzao katika nchi za magharibi, na ilitokana na waanzilishi wao akina Margaret Sanger na Marie Stopes ambaye ni mashuhuri kwa utoaji mimba. Walisema wao tendo la ngono sio kwa ajili ya uzao, ni kwa ajili ya kujifurahisha, sex for pleasure. Na kubanwa na mwanamume mmoja kama alivyotuambia, mwanamume mmoja tu huyu huyu tu
Maharage kila siku.
kwa nini basi wanataka kutanua? Kwa hiyo unatanua, na hapo ndio ikawa ndio mwanzo wa watu wanawake kujitanua, na sasa wamekuwa kama bidhaa sokoni na ambayo wanaume wanaitumia wapendavyo. Tuangalie sababu nyingine, sababu moja wapo. Sababu nyingine ni mkabishe Grace aweze kutujulisha kwa nini idadi ya watu imepungua katika nchi za magharibi kiasi kwamba imekuwa tishio kwa uhai wao. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Sababu nyingine iliyopelekea kupungua kwa kizazi ni kutoa mimba. Mtu mmoja alipata kusema miaka kadhaa ya nyuma kuwa bila kuweka sheria za kutoa mimba katika nchi, idadi ya watu haiwezi kupungua. Alimaanisha kuwa ili idadi ya watu ipungue, ni lazima mataifa yakubali kutunga sheria za kutoa mimba. Utoaji mimba huua maelfu na hata mamilioni ya watoto ambao bado hawajazaliwa. Kwa lugha ya sasa, kama ingekuwa wanaouawa ni watu wakubwa, basi ingestahili kuitwa mauaji ya halaiki. Na wale wanaotengeneza vifaa vya kutolea mimba wangejulikana kama watengenezaji wa silaha za maangamizi ya halaiki. Saddam Hussein na viongozi wengine katika nchi mbalimbali walishambuliwa na kuuawa kwa watu waliosadikika kuwa kuua watu kwa maelfu na kutengeneza silaha za maangamizi. Maana yake ni kuwa utoaji mimba huondoa kizazi cha baadaye cha taifa lolote lile. Na utagundua kuwa katika nchi zile zenye sheria za kutoa mimba, vile vile kuna shinikizo la kutumia vidhibiti mimba. Hii Ina maana kuwa jitihada zinafanyika kwa wakati mmoja kuzuia mimba kutungwa na kuua mimba iliyokwisha tungwa. Mauaji hayo yanafanyika kwa namna mbalimbali, kwa njia za kienyeji, kwa njia za kemikali na kwa njia ya upasuaji au njia nyinginezo. Ukiweka mikakati hiyo pamoja, ndipo utashuhudia kuporomoka kwa vizazi kusikoweza kuepukika. Watu wa nchi za magharibi na wale wa nchi za mashariki walikumbatia sera hizo kwa muda mrefu na sasa wanalalamika kuwa idadi ya watu wao inaelekea kuisha.
Asante sana. Kwa upande mmoja una vidhibiti mimba ambavyo Maira ameeleza sana, unaweza kutoa mimba, na unachogundua kwamba katika nchi za Kiafrika ambako sheria za utoaji mimba hazijatungwa, kuna shinikizo kubwa la kutaka serikali zetu kutunga sheria. Na kwa sababu gani wanakubaliana na usemi huu? Usemi huu alisema huyu bwana, hatujamtaja jina, aliongea hiyo katika mkutano mmoja mkubwa sana wa kimataifa mwaka 1996. Alisema bila kuweka sheria za kutoa mimba katika nchi, idadi ya watu haiwezi kupungua. Mtatumia vidhibiti mimba, watu vinawachosha, wengine wananenepa sana, wengine wanakondeana sana, wengine wanapata majeraha mbalimbali, mwisho wake watu wanakinai. Sasa ili ufikie mahali pazuri ni lazima nchi zitunge sheria za kutoa mimba. Sasa unajua, kwa sababu katika Afrika watu wanapenda sana uhai, hawataki kusikia serikali zao zimetunga sheria za maangamizi ya kizazi cha baadaye cha watu wao. Wanachofanya sasa hivi ni nini? Wanahimiza sana matumizi ya kemikali, yani kemikali zile ambazo zinaondoa mimba. Kuna tangazo moja silipendi sana, niseme ukweli leo, sikuwahi kusema, nasema ni ukweli leo. Tangazo lile linazungumzia chombo fulani cha habari kinatangaza, sio kama ni vingi, kinazungumzia kama vile kubakwa, mtoto amebakwa, mwanamke amebakwa, kwamba ukibakwa wahi katika kituo cha afya upate huduma.
Ndio.
Na vile vidonge vinavyotolewa katika vituo vya huduma vinaitwa misoprostol. Mimi niseme ukweli, vinaitwa misoprostol, ambavyo mwanamke anameza masaa 72 baada ya tendo la ndoa lisilo ambalo halikuwa na kinga, maana hakutumia kondom au hakutumia labda vidonge vya majira vingine au vinginevyo, ndio anameza vile masaa 72 ni siku tatu, akijua kwamba tayari mimba imekwisha ingia. Kwa hiyo anameza vidonge vile kwa ajili ya kutoa mimba. Na daktari mmoja wa Muhimbili, namshukuru sana, alalamika kwamba jamani, vidonge hivyo haipaswi kugawa ovyo ovyo, vinagawa kwa masharti makubwa sana. Sasa sio hivyo tu, kuna emergency contraceptives, kuna emergency pills, na pills zinatoa mimba. Kuna sindano methotrexate injection, naye pia inatoa mimba. Nini kingine wanatumia? Kwa hiyo kuna vidonge vingi tu ambavyo sasa hivi wanavihimiza baada ya kutoa mimba. Uongo ni ule kwamba hivyo ni vidonge vya uzazi wa mpango. Ndio uongo ambao unatumika. Kumbe ni vidonge wanahimiza kwa sababu tumekataa sheria za kutoa mimba. Sasa utafanyaje? Hao watu watakubali vipi? Basi upeleke vile vitu ambavyo yani vinaonekana kama vile havina madhara makubwa,
Vinaua watoto wao bila wao wenyewe kujua kwamba wanaua, kama wanaua, kwa sababu wanajua dhamiri ya Mwafrika katika uzao iko juu sana.
kujua nao vinaua bila wenyewe kujua kwamba wanaua.
Kwa hiyo wanaona ukimwambia hivyo hivyo vinakusaidia tu kwa sababu umebakwa, basi anaua mtoto wake pasipo kujua kwamba anaua mtoto wake, na pia hata yeye mwenyewe anajiua kwa sababu vina madhara makubwa makubwa kweli
Naam. Yeah. Asante sana. Ndio hicho unachofanya, ndio hicho unachofanya. Kwa hiyo unapata muunganiko wa njia mbili ambazo ni zote mbaya. Vidhibiti mimba ni vibaya, ni vibaya. Na katika kanisa Katoliki imeandikwa kwamba ni matumizi yake ni dhambi, hairuhusiwi na kanisa. Ni vibaya. Ni vibaya kwa sababu za kisayansi, wala usizani kwamba labda sababu za kiimani. Kisayansi wanawake wanaathirika na kiafya.
na kiafya.
Kwa hiyo kwa kadiri tunavyokumbatia ndivyo hivyo vizazi vinavyokaushwa na vidhibiti mimba. Ukiunganisha, ukiongeza hapo utoaji mimba, unachopata ndicho hicho walichopata wazungu, kwamba idadi ya watu wao imepungua. Na huko nyuma tulisema bara ambalo linatumia sana vidhibiti mimba ni Amerika Kusini, labda mnakumbuka Wamefikia kwenye kiwango cha 78% mpaka 80%.
Nao idadi yao vile vile inaondoka haraka sana, inaondoka haraka sana. Na wengi wanaona kwamba maisha magumu wanakimbilia kule Amerika Kaskazini, Ulaya na kwingineko. Kwa hiyo kama watu walifikiri kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yanaongeza uwajibikaji katika familia, wamedanganywa. Kama watu walifikiri kwamba kutoa mimba ni sana kula tu ubuyu, wamedanganywa. Ukweli kwamba vitu hivyo ndivyo vimechangia kupromosha vizazi vya watu wa magharibi, wala sio kwamba ukitumia vidhibiti mimba utakuwa tajiri kama unavyoaminishwa, ni kinyume chake. Sasa baada yawezekana mtu akatumia vidhibiti mimba akapata mimba, anaambiwa hiyo ni mimba isiyotakikana, unwanted pregnancy. Kwa hiyo ipeleke huko kwa watu mashuhuri wa kuua watoto hao, wanaenda kuua watoto. Mwingine anasema dhamiri na gonge, siwezi kuua mtoto wangu, nifanyeje? Wanasema sasa kama hao watu bado wanakuwa na kiburi, hawataki kutumia mimba, hawataki kuua watoto wao, kuna njia nyingine inaitwa kufunga kizazi. Rose, tushirikishe.
Asante ndugu mwenyekiti. Hii ni hatua ya juu inayochukuliwa kwa lengo la
Ngoja kwanza kabla hujaenda, hii ni hatua ya juu. Unaposema kufunga kizazi wengine hawaelewi vizuri. Ngoja niwaambie kidogo alafu utaendelea. Kufunga kizazi kwa wanaume hujulikana kama vasectomy. Kwa wanaume ni vasectomy. Na kwa wanawake inajulikana kama tubal ligation. Tubal ligation. Sawa? Kwa mwanaume vasectomy. Kwa wanawake tubal ligation. Yes, endelea.
Hii ni hatua ya juu inayochukuliwa kwa lengo la kukomesha kabisa kizazi. Kufunga kizazi ni njia ya kiharamia ya kuwafanya watu kutozaana. Kinachofanyika ni kukata mirija ya uzazi ama ya wanaume au ya wanawake ili kuzuia mbegu au yai kusafiri kuelekea sehemu ambapo kama mbegu na yai vingekutana ingetokea mimba, yaani mtoto. Njia hii imetumika zaidi kwa mabavu pale ambapo watu wamekuwa wagumu kutumia vidhibiti mimba au kutoa mimba kama njia ya kudhibiti kizazi. Lakini pia njia hii hutumika sambamba na vidhibiti mimba na utoaji mimba ili kuharakisha kupunguza kuzaliana na idadi ya watu. Mara nyingi njia hii inatumika katika maeneo ambayo ama watu wake bado wana imani kubwa kwa Mungu, ana sheria au ama sheria za nchi zao zinazuia kabisa kutungwa sheria ya kutoa mimba.
Naam. Kwa hiyo kufunga kizazi kunahamasishwa pale ambapo watu wana mioyo migumu. Naposema mioyo migumu naongea kinyume chake. Sio kama wale watu mireba mwenye migumu wale ambao utakumsikiliza Mungu maneno mawazo yake. Mioyo migumu katika maana
Katika kumsikiliza shetani.
amesema vizuri kwamba nimekupa mimba hutaki. Nimekwambia utoe mimba hutaki. Wewe una moyo mgumu. Sasa funga kabisa kizazi chako. Huyu ndio kufunga kizazi. Watu wenye mioyo migumu. Ngoja tusikilize sasa Rose, samahani sio Rose. Huyu ni Agnes aweze kuendelea sehemu inayofuata.
Pia tunaona kwamba kuna programu za mabavu zinazoambatana na motisha kwa wahudumu hutumika katika kuwalazimisha watu kukubali kufunga kizazi. Wakati mwingine wanaume au wanawake waliofungwa kizazi wanatumiwa kama chambo au vivutio katika kampeni za kuwafanya wengine wakubali kufunga kizazi. Hawa wanaotumika katika kampeni husifia, kuhasiwa na kulipwa fedha nyingi na mashirika yanayohamasisha ufungaji kizazi. Mahali pengine viongozi wa serikali na wa vijiji wanapokea malipo makubwa au hongo ili kuwalazimisha watu wa maeneo yao wakubali kufungwa kizazi. Kizazi kikifungwa, basi uzao nao pia unafungwa Na kisha tunashuhudia kukosa uzao na kupungua kwa vizazi na idadi ya watu katika nchi kupungua.
Naam. Kwa Afrika, hapa Afrika yote ambayo tumesema hapa hayakubaliki. Waafrika wanapenda uhai. Unajua thamani ya mtoto katika Afrika ni kubwa sana, kiasi kwamba kama mwanamke hajapata mtoto ama katika ndoa yake au hata kabla ya ndoa, kuna sononeko kubwa, yani jitihada zinafanyika katika kupata mtoto. Kwa hiyo uhai katika Afrika una thamani kubwa sana. Hawa wametugeuzia kibao, niongee Kiswahili cha kisasa, wamegeuza kibao yale mambo ambayo wao yamewapeleka kwenye angamio, kwenye angamizo, angamizo. Ah, basi maswali mnajua. Vile vitu ambavyo vimepeleka kwenye angamio wamevigeuza sasa. Unajua wao wametumia hivi vitu, wamemeza sana mavidonge haya, sindano Depo Provera, vipandikizi, vitanzi, nini nini, yote hayo. Wakasema wamekuwa wakibadilisha badilisha. Unajua kadiri navyo hiki wanavumbua hiki kikiwaumiza, wanasema hiki kinaumiza sana, wanarekebisha kiwe kifanye kazi kwa namna tofauti. Wakasema havitoshi, wakaingia kuua watu wao, wameua watu. Unajua nchi ya kwanza kutunga sheria kutoa mimba ni nani? Ni hapa duniani, unajua nchi gani? Urusi.
Rusi.
Mwaka 1922 nadhani, kama sikumbuki, kama si sawa, 22 ndio nchi ya kwanza kutunga sheria ya kutoa mimba. Uingereza 1967, Marekani 1973. Na tumetaja hizi nchi chache. Wengine wako katikati hapo, Japani na nini wako katikati. Japani na pia ni zamani sana. Matokeo yake idadi ya watu imepungua. Sio ya ni baadaye, ngoja niongeze baadaye, imefuata kama kufunga kizazi mambo kama yale. Na mimi tuongee wiki inayofuata. Idadi ya watu imepungua kiasi kwamba sasa kule Urusi, rais wa sasa nani yule? Rais wa sasa nani?
Mtazamo Putin.
Vladimir Putin. Ye amesema kwanza, juzi hapa amesema marufuku ushoga kwa nchini kwangu, marufuku. Unajua haki za binadamu hapa hakuna haki za binadamu, marufuku ushoga, wala kutangaza kwenye televisheni wala magazeti wala kumwona mtu amevaa hereni, mwanamume amevaa hereni mitaani huu anasema shoga. Marufuku. Amesema Putin, Sawa sawa, anajua kwamba katika ushoga hakuna uzao, anajua. Lakini pia amefutilia mbali sheria ya kutoa mimba. Imeshafuta tayari.
Oh, Urusi imefuta.
Ameshafuta tayari.
Okay.
Hii sheria imeshafuta ya kutoa mimba kule Urusi, ili kuruhusu watu wazani. Bibi Mimba amesema yes, sasa hivi anahamasisha uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile, akijua kwamba hii ndio njia sahihi ya kuweza kuongeza vizazi katika nchi yake. Ndio haya ndio mambo ambayo Putin ameyafanya. Alianza yule mwenzake aliyemtangulia, lakini huyu amefika kama vile ameshindilia msumeno. Anajua kwamba bila hilo, bila mambo hayo, nchi yake itaondoka katika, sio nchi itaondoka, yani watu wa Urusi wataondoka, wataisha.
Wataisha.
Na watakaa watu kutoka ughaibuni. Unanielewa? Kwa njia hizo wapendwa, kama walifikiri ndio zinaleta maendeleo, hazijawaletea maendeleo. Matokeo yake sasa hivi hawana watu, yani viwanda vile vinakufa, shule zinafungwa, miito ya utawa na upadri na uburuda inaondoka. Unanielewa? Sasa unafanyaje? Sasa wanachofanya ni kutapatapa. Jamani, tumekufa sana. Sasa tufanyeje? Oh, kuna bara kule watu wanaongezeka sana. Peleka na wenyewe wapungue kama sisi tumepungua.
Ili tusiende kwao.
Wasije wakarudi kututawala sisi. Ndio wanachoogopa hicho, kwamba sasa Afrika wanafikiri miaka 50 ijayo itakuwa bara lenye nguvu sana, kwa sababu ilikuwa na watu vijana wenye nguvu, wenye uwezo wa kufikiri. Sasa kuna swala la wenyewe wazungu wanasema balance of power, balance of power, kwamba tusipowadhibiti hawa mwisho wake watafika kututawala. Hicho ndicho kinachoumiza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wapendwa, kama watu walidhani kwamba njia hizo zinaletwa kwetu kwa nia njema, nasikitika sana. Haziletwi kwetu kwa nia njema, zinaletwa kwetu kwa hila. Na hila ni kwamba tusipowadhibiti hawa itakuwa shida. Ndio maana unajua Sitaki kusema mimi si mwanasiasa, lakini kuna masuala ya uwekezaji na nini. Afrika, Afrika, Afrika. Afrika, Afrika, Afrika. Kwa nini? Kwa sababu ndio mahali pekee ambapo bado pana watu wa kutosha pa kuweza yani masoko, kwa mfano masoko ndio viwanda vitazalisha saa nyingi sana. Angalia ni Mchina tu, Mchina kwa idadi ya watu anao wengi sana, 1.3 bilioni, bilioni 1.3 ndio idadi ya watu wa China, lakini bado watu hao kwa kadiri yao sasa hivi wanatawanyika katika nchi nyingine, wanapeleka, wanazalisha sana, unajua, na ndio maana China imekuwa tishio hata kwa watu wa magharibi, kwa sababu idadi yao kubwa imekuwa ni tishio kwa nchi nyingine, hasa nchi za magharibi. Kwa hiyo usimwone China akaja kwetu hapo anatafuta pia masoko, kwa sababu Wachina wenyewe, ngoja nikwambie, Wachina wanapendelea sana uzao wa watoto wa kiume. Mtoto wa kwanza akizaliwa wa kiume basi inatosha. Ikitokea mimba ya mtoto wa kike wanamuua, unajua Akitokea mimba ya kwanza ni mtoto wa kike wanaua, wanatafuta wa kiume. Matokeo yake sasa hivi Wachina wana wanaume milioni 33 ambao hawana nini
Hawana wake wa kuoa. Hawana wachumba.
Yaani Tanzania tuna asilimia 50, 51, wanaume 50, 49, wanaume 49, wanawake 51. Kwa hiyo wanaume Tanzania bado tunaweza kuoa, bado tuna wanawake wengi. Hasa Mchina ana upungufu wa wanawake milioni 33. Hebu fikiria. Yaani wako wanaume ni 33 milioni zaidi ya wanawake, ni hali hatari sana. Kwa hiyo ndugu mnaposikiliza leo, tulikuwa tunajaribu kukushirikisheni sababu hizi kwa nini idadi ya watu katika nchi za Ulaya imepungua. Inapopungua idadi ya watu inakuwa ni tishio kwa maendeleo. Sasa watu wanapogeuzia kibao kwamba eti nanyi tumieni ili muje kama sisi, manake idadi yetu ipungue kama wao.
Muonekane ndio mmestaarabika.
Imestaarabika sana.
Mmestaarabika.
Naam. Kwa hiyo nataka kurudia jambo moja ambalo tulisema pale mwanzoni kwamba sisi wa Afrika tumeaminishwa kwamba eti idadi kubwa ya watu ni matatizo.
Yeah.
Mbona hata leo idadi ya watu wa Ulaya, nchi kama Ujerumani, Uingereza, ingawa ni vinchi vidogo ukilinganisha na Tanzania, ni kubwa kuliko Tanzania. Na wale wanalalamika kwamba idadi yao inakuwa ndogo. Sasa inakuwa kuwaje? Unajua maswali kama haya ndio tunashangaa sana. Kumbukeni wapendwa, leo tunajadili kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kimaendeleo, lakini tumeanza kwanza kuangalia kwa nini nchi za Ulaya zimeporomoka kiidadi, na kuporomoka huko kumeletea matatizo ya ajira, matatizo ya hata yani mifumo ya kijamii imeharibika, mifumo ya elimu, mifumo ya bima. Ndio maana msishangae sasa hivi, sababu hakuna watu wa kuwatunza vizee vile. Vizee sasa vinaishi kwenye makambi, vinajifia huko na familia, kama wapo familia kama ipo. Unajua siku hizi hata unaposema familia kule Ulaya pengine ina maana sana. Mnaitwa jamani, labda bwana Hagamu, baba yako au mama yako amefariki, kampuni ndio inashughulikia, unaenda kuona jamani, huyu sio kama analia, hata kulia analia, wala usinalia.
Umesema juu ya mfumo wa bima, nimesema hata wenyewe mfumo wa bima upo katika mtizamo huo huo wa kudhibiti ongezeko la watu.
Naam. Naam.
Kwa sababu utakuta anayepaswa kupewa bima labda ya afya, watakwambia ni baba, mama na watoto wanne tu, wasizidi hapo.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja nimeuliza watu hao, nikauliza kwamba je, nchi yetu ni taifa ambalo linaamini katika imani zote.
Mm.
Kwenzetu, ndugu zetu Waislamu wana haki ya kuwa wanawake wanne. Sasa unapomdhibiti kwamba yeye achague mmoja tu katika wale wanne, huo si kunyanyapaa?
Katika wale wanne. Mm.
Na katika hao basi wale wake wengine watajisikiaje?
Mm.
Je, watoto wengine walio, je, wale waliozaa watoto zaidi ya wanne wenyewe watapata bima wapi? Kwa kweli hata huo mfumo,
Mwalimu Sufu na bima, Mwalimu Sufu na bima, tuambie. Una bima ya afya?
Ndio nayo.
Kwenye fomu ile ya mkataba wangapi unaruhusiwa?
Wanne, ndio.
Basi wanne tu.
Wanne ndio.
Mdogo wake akiumwa, mdogo wake akiumwa hahusiki.
Hahusiki.
Akiumwa kakako, ndio hii mambo anasema
Hahusiki pia.
hata mtoto wako yule watano akiumwa hahusiki.
hivi. Basi wapendwa, tulikuwa tunajaribu kushirikishana hapa sababu za kuporomoka idadi ya watu katika nchi za magharibi, na ambayo sasa imekuwa ni sababu ya kuharibika mifumo yao ya kijamii, mifumo yao ya elimu.
Hata mifumo ya kisiasa na hata mifumo ya kiulinzi. Kwa hiyo tunataka tumeanza mada hiyo na tuendelee nayo, na nataka niwakaribishe ninyi wenzetu mweze nanyi pia kuchangia. Bila shaka mmesikia mengi kutoka kwetu, basi karibuni sana kwa mchango, iwe ni maswali, iwe ni mawazo, mwendelezo. Labda tuseme Mr. Hagamu, jambo fulani umesahau, ngoja nikuongezee, basi tunashukuru sana kuongezewa. Karibuni sana.
Mimi nawashukuru sana kwa niaba ya wote wanaotusikiliza kutoka studio namba 2. Mungu azidi kuwabariki na kuwapa maono ya kila siku, walau yale ambayo mnayapatapata huko ulimwenguni mnakuja na sisi kutushirikisha kama hivi, walau na sisi mwisho wa siku tutajua kupanga na kuchagua. Daima siku zote tulikuwa tukisema hivyo. Nawashukuru sana.
Asante.
Msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni nafasi yako. Namba ya kupiga simu ni 0222 771734 au 0784313587. Andika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 15551. Kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kimaendeleo? Hoja za uongo mwenyekiti amezizungumzia pamoja na jopo lake kule, lakini wakasema kwa nini vizazi hadi vizazi? Kwa nini vizazi na idadi ya watu katika nchi zinazoendelea inapungua? Ukweli uliojificha tumeusikia pia. Ukweli ndio huu, matumizi ya vidhibiti mimba wamezungumzia, lakini pia swala zima la kudhibiti kizazi, na wakajaribu pia kugusia katika vitabu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kile cha The Population Bomb. Msikilizaji, wamezungumzia kutoa mimba, bila kuweka sheria za kutoa mimba katika nchi, idadi ya watu haiwezi kupungua, lakini kuna hii kufunga kizazi. Ni mengi tu, na wao wamesema inawezekana wewe pia ukawa unazo sababu nyingi na unazijua, basi ni wakati wako wa kutushirikisha kupitia namba hizo ambazo nimezitamka, 02227717. Katika laini ya simu leo.
Halo, habari za studio mama yangu.
Salama kabisa, karibu mwana ProLife.
Asante sana. Ni Baba Mwadhani, napatikana Kibwabwa, Iringa.
Baba Mwadhani, najua mengi umeyasikia, tukusikie na wewe.
Hakika nimesikia kwanza, nimefurahi sana, na ndio maana siku ile nikapiga, kumbe ilikuwa marudio kwa ajili ya kukipenda kipindi hiki. Nashukuru sana.
Ndio.
Kwanza napenda tu kusema ya kwamba wamechagua redio iliyo bora katika kufikisha ujumbe huu bora ambao hakika na imani, kwa sababu najua ukiangalia kila sekunde inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu, watoto wanayeuawa matumboni kwa mama zao ni kubwa mno,
Mm. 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 Mhm. Ndio.
na damu ile inalalamika, inatulalamikia. Na hakika damu ile kila mtu ajue anayefanya hivyo atakwenda kuikuta mbele ya Mungu na atakwenda kujibia hilo, kwa sababu nimemsikia hapo akisema maana wamelenga sana kwenye mayai. Mayai utakuta hata kwenye kuku pia wamelenga kwenye mayai.
Mm.
Unakuta mayai sasa hivi ya kuku pia hayafai, na kwa binadamu pia wamelenga kuangamiza mayai.
Mm. Mm.
Yaani ni tatizo juu ya tatizo. Na hasa kituo kimoja alichokitaja huyo ndugu yetu hapo, na ndio sasa hivi kimeanza kujikita mpaka hata huko vijijini, kuanza kuwadanganya watu huko vijijini, kuhakikisha kwamba wanaua mayai ya binadamu, kuhakikisha kwamba wanafanya mauaji yaliyo mabaya sana na ukatili wa ajabu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kikubwa zaidi wanachokishangaa, mwanamama, mtu unakata mti mwenzie, utaona anatafutwa mwanamama ambaye anaonekana kwamba eti huyu kapendeza kwa sababu ya kwamba anatumia uzazi wa mpango, kapendeza, lotion au mafuta vizuri, kasuka nywele vizuri, utasikia unaona huyu kapendeza kwa sababu anapanga uzazi na hivi, yaani anawarubuni wanawake wenzie ili waingie nao kwenye mtego wa kuua kwa makusudi kile kilichomo tumboni mwao.
Mm. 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 Mm.
Lakini nasema yote kwa yote, na nasema ya kwamba yote kwa yote tu, jamii sasa tuamke, tuamke.
Ndio. Ndio.
Tanzania hii ni kubwa, Afrika ni kubwa sana.
Mhm.
Hatuna sababu sisi leo hii kusema mwisho watoto wanne, kwa sababu unapoambiwa bima ya afya mwisho kutibia watoto wanne, ndio anakuelekeza kwamba uzae watoto mwisho wanne, mwisho watoto wanne. Ardhi tunayo kubwa, tunataka tumweke nani au aje nani akae huko Afrika?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sisi tuwe na akili. Tatizo ni kwamba viongozi wameshindwa kutumia rasilimali watu, kutumia wingi wetu kwa ajili ya kupata mambo ya kiuchumi.
Mhm.
Hilo ndio tatizo. Sasa wanakuja kuhangaika kwa sababu najua hao huwa wanakuja na mafungu manono, mafungu makubwa. Hata wenzangu Life wangelikubali hilo. Najua wanatamani sana kuwarubuni rubuni Lakini ni watu, maya makampuni yana fedha kubwa na yana vivutio na yanahamasisha sana. Wanaweza kukuletea magari ya milioni 500, wanaweza kujengea hata nyumba ya milioni 100, ili mradi tu uhakikishe na wewe unaingia kufanya mauaji. Sasa ndio nchi inaingia sasa na yenyewe kuhakikisha kwamba kila ikija inakamata tu hichi, sijui uzazi wa mpango, kamata sijui nini hichi, vurugu tupu. Tunakwenda wapi dunia hii? Mungu tunachokifanya hata Mungu kinamchukiza, kwa sababu hakuna tofauti na kuua mtu aliye mzima, kwa sababu ni kwa sababu tu kwamba tunasema tunazuia, si kuzuia uzazi, si kuzuia uzazi, wanazuia uzao.
Mm.
Ndicho wanachokifanya ni kwamba wanaua.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nadhani hebu binadamu tuamke sasa, hao wenzetu wa na hakika kabisa kwamba na ni kweli wanapambana na watu wenye nguvu kubwa za kiuchumi, lakini Mungu kwa sababu anawasimamia, na inshallah Mungu ataendelea kuwa pamoja na wao, na sisi tutaendelea kuwaombea dua zetu mpaka dunia hii ifike mahala ikubali kwamba hakika ni kweli hili jambo halifai, hili halifai.
Mhm. Amen. Ndio.
Tutaendelea kuwaombea dua sana mbele ya Mungu. Tunajua wanapambana na watu wenye fedha, wanapambana na mataifa makubwa kabisa ambayo yenyewe yanafikiria kwamba lazima watimize azima hii, na wao wanaona ya kwamba lazima watuokoe sisi.
Amen. Mhm. Mhm.
Hii elimu wanayoitoa ni kwa ajili yetu wote, na wao wanaona kabisa kwamba wao wanatoa elimu hii ili wakawe shahidi mbele ya Mungu kwamba tulifikisha ujumbe, lakini wao wenyewe walishindwa kutimiza wajibu, kwa sababu mtu anafikisha ujumbe, mnayefikishiwa ujumbe kutimiza wajibu, kuacha lile ambalo mnaona kwamba ili sio zuri.
Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nasema wenzangu tunaosikiliza redio hii Maria, kipindi hiki cha Pro Life, basi tusikie na tuwe wa kwanza kuifuata elimu hii. Tukatae tu kama tulazimishwe, tukatae tu kwamba huu mpango sisi hatuutaki. Utafika mahala utasizi na wenzetu, na tuendelee kupaza sauti zetu, na iko siku tunaweza tukafanya hata maandamano kwamba sasa tunaona uzazi wa mpango ni mauaji kama mauaji mengine, ni mauaji kama mauaji mengine.
Ndio.
Sasa uzazi wa mpango tunasema huu ni uzazi wa kuua, si uzazi wa mpango tena. Mpango ni mpango wa kuua, sio mpango wa uzazi. Ni mpango wa kuua uzazi, si mpango wa uzazi salama, ni mpango wa kuua uzazi.
Mm.
Basi mama yangu, naomba niishie hapo. Ni Baba Mwadhani, napatikana Kibwabwa, Iringa. Mama, kwa uchungu kabisa kwa kweli, naona nikiendelea mwisho nitatoa hata machozi.
Baba Mwadhani, tunakushukuru sana kutoka Kibwabwa Iringa, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante. Na mimi nasema na nimeanza mimi kumkataza kabisa mke wangu kwamba sitaki kabisa toka kipindi kile cha kwanza kabisa mambo haya, na tayari tunatumia njia za asili kabisa zilizo nzuri, ambayo hata yeye sasa kawa na afya bora kabisa kabisa kabisa.
Mm. Mm. Asante, tunashukuru sana Baba Mwadhani.
Asante sana.
Haya, hii ndio faida ya Pro Life. Unasikiliza alafu unachukua hatua, unaanza na wewe, mabadiliko yanaanza na wewe. Amesikiliza na mwisho akachukua hatua, na sasa hivi mambo yanaendelea kwa mazuri pale nyumbani. Asante sana Baba Mwadhani. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Mi mchango wangu kwamba tusikubali huu mpango wa kuweza kutumiwa na hao watu ambao wanakuja na fedha zao, wanakuja na tuingiza huko kwenye mikataba ambayo naangamiza uhai wetu, haitetei uhai.
Mm. Mm.
Lengo kwamba ni kuweza kuangamiza, kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunaangamia kabisa na tunapotea kabisa katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo niombe kwamba tukubali kutumika, tuwe vibaraka wao katika hilo, kwa sababu fedha ndio zinazotuangamiza.
Mm. Ndio.
Tulio wengi tunakuwa na tamaa, hatuwezi kufanya kazi kwa malengo na kuweza kujitegemea katika maisha yetu.
Mm.
Kwa hiyo tusiwe na kupenda ile hali ya kutamani fedha zisizokuwa na halali ambazo wanatudanganya, mwisho wake tunaangamizwa, tunakufa.
Ndio. Mm.
Kwa nini tusikubali ule mpango wa Mungu ambao umeweka? Kwa nini tusiheshimu mpango wa Mungu kwa utaratibu ulio mzuri, kwa mfumo ambao Mungu anaupenda, ambao hauathiri afya zetu, hauathiri maisha yetu?
Mm.
Tukiona huko kwao huko, mbona wameenda, lakini wamefika baadaye kusema tunapungua mno, kwa nini? Wakarudi kwenye mpango ule ule asilia.
Mm.
Lakini sasa sisi tunadanganyika kwa hali zetu duni na kufikiri kwetu, tunafikiri kwamba wanatusaidia, kumbe wanatusababisha tu matatizo.
Ndio.
Baadaye mwisho wake tutakuja kujuta kama wao wanavyojuta huko, wanasema wamekuwa wachache na mambo yanakuwa waendee vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba tu kwamba mi na wewe Basi tuwe tunaendelea kuwasaidia hata wengine ambao wajui, kuwashauri, na si tuwe ambao ni mfano mbele kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wenzetu na kuwasaidia ili waweze kujua, kwa sababu wanasema kwamba hali ya maisha ni ngumu huko na watu wengi nini, basi tutumie hivyo, lakini mwisho wake ni shida, tunapata matatizo na tunapata mashida hayo.
Asante sana. Ni nani?
Kutoka Isimani Iringa, sauti ya Katekista Timotheo Timothy Kalila, Double TK.
Asante sana Katekista Timotheo.
Asante, utume mama hapo studio.
Aya. Na kushukuru sana Katekista Timotheo Timos Kalila kwa mchango wako, jinsi ambavyo umechangia vizuri kabisa, na Mungu azidi kukubariki. Mwana ProLife mwenzangu, karibu upige simu kupitia 0222771734 na 0784313587. Ni watu wawili wamepiga simu, lakini kwa michango walioitoa naona ni kama watu milioni 2 hivi. Walichokiongea kimebeba mawazo na uwakilishi wa zaidi ya watu milioni 2. Kwa hiyo mimi napenda tu niwashukuru. Hapa anasema amani na salama, amani na salama, siku njema. Aya, yeye amesema aya, naona alikuwa anataka tu kutuma message katika vipindi vingine. Hello,
Halo,
karibu,
ndio.
karibu sana.
Kwa kweli mimi kwanza na baba mwana kwa hatua aliyoifikia kutamka wazi kwamba kuanzia kwake amepiga marufuku. Kwa kweli hata tangu mimi ni wewe ni ngera wa ndoa, hilo jambo sijapenda kwamba hatujapangilia kwamba litakuwaje, kwa sababu haro
Hello. Weka vizuri simu yako ili tukusikie, tunataka hicho unachokiongea.
sana yaani cha msingi 90% ili tulipinge, kwa sababu ule ni yale ni mauaji na ni uharibifu tena. Sasa unatafuta dawa ya kudhibiti mimba, unachotarajia ni nini? Ile ni umalaya na mamnufu. Hii faida ya mtoto. Sasa mimba unapoiharibu, je, wewe wangekufanyia hivyo wazazi wako, ungeiona hii dunia? Ya msingi tupige vita.
Ndio. Na inabidi uanze na wewe mwenyewe.
Maoni yangu mimi tangia niowe, yani hilo hatujazungumza na sina
Aha. Ongera, ongera sana.
labda sijui kama kwa hali nilionayo na wazo nilionayo, sipendi tulizungumzie na kuliweka wazi, yani sipendi.
Asante. Unaitwa nani, uko wapi?
Mzee wa kimila Nkondo wa Nkondo, napatikana Ilegula.
Be?
Mzee wa kimila Nkondo wa Nkondo, niko Ilegula.
Asante Nkondo.
Nashukuru, mchana mwema.
Ya, asante sana Nkondo Nkondo. Naomba nirudi kwenu studio namba 2, maana naona muda wetu pia na wenyewe unaelekea kututupa mkono. Nimesema waliochangia ni wachache, lakini wamewakilisha mawazo ya mamilioni ya wasikilizaji wetu kwa kile ambacho wameongea cha busara kabisa. Yeye anasema anashauri wakati wa ubatizo, komunyo na kipaimara kiongezwe kipengere cha kwamba atakayetoa mimba na alaniwe katika maisha yake. Ni Sostenes Magani kutoka Mwanza. Yeye ametoa. Kwa hiyo hii ina maana watoto wale wa mafundisho kuanzia kule shuleni wapewe hiyo, yani kuwepo kuna hiyo ambayo inasema kipengele kiongezwe kwamba atakayetoa mimba alaniwe maisha yake yote.
Ya,
Sasa Sostenes Magani kutoka Mwanza. Studio namba 2, naomba nirudi kwenu ili tuhitimishe.
asante sana. Basi kama tulivyosema, njia hizi ambazo zinaletwa kwetu kama ishara ya maendeleo, kwamba tukutumia vidhibiti mimba, kutoa mimba na vinginevyo tutaendelea, hapana, ni ishara ya maangamizo. Tujifunze kutoka kwa wenzetu wale ambao wamekumbatia njia hizo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na sasa wanapata matatizo. Na hivyo tukiweka vizuri kiakili vizuri, itakuwa rahisi sana kujua njama ambazo wanazileta kwetu. Ni hila hizo, ni njama za hila ambazo lazima kuziangalia, kuzitafakari katika mwanga wa Mungu mwenyewe ambaye anatuongoza. Sio kama hilo una cha kuongeza?
Hapana, nimekumbuka wenzetu wa Westgate kule Kenya.
Ya nadhani tu
Ni basi tuwape wenzetu wa Kenya pole, kwa sababu ni wengi wamepoteza uhai wao. Sisi kama watetezi wa uhai basi tunaungana na Wakenya kwa ajili ya kuwapa pole kwa vifo ambavyo vimetokea.
ndio.
Na kwa jinsi hiyo basi wale pia walioshiriki, sisi tuombe Mungu ageuze mioyo yao iweze kujua uhai.
Naam.
Lakini pamoja na wale waliokufa, wamekufa hao 62 na wengine wengi wamejeruhiwa, lakini Taifa na wananchi wana pro-life na watu wote duniani wajue kwamba kuna vita iliyokuwa kubwa zaidi ya watoto kuuawa katika matumbo yao hawajazaliwa, ambayo hakuna anayewaona hilo. Ni sisi pro-life tunaloliona hilo, na waweze basi nao kulaani vitendo hivyo vibaya vya kutengeneza njia mbalimbali na kuvamia matumbo ya wanawake kwa nguvu na kuwaua hawa watoto bila hiari ya mama au kwa kuwaua kwa makusudi na kwa ukatili mkubwa huo.
Naam.
Hilo nitaka kuongeza.
Naam, kwa nguvu zile zile ambazo tumeona wa majangili, majangili au tumesema nini?
Ndio.
Si majangili, tuite hawa magaidi.
Magaidi.
Magaidi, majangili, magaidi, okay. Magaidi kwa sababu wameingia na kutuumiza, kutuua. Nadhani katika mfano huo huo tuone pia hata wale wanaoua watoto kabla ya kuzaliwa kama magaidi. Kwa nguvu zile zile tutumie kukemea na kulaani vitendo vya mauaji.
Yeah.
Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Asante.
Nakushukuru sana mwenyekiti ndugu Emil Hagamu pamoja na timu yote ya wana Pro Life. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante.
Amina. Msikilizaji, katika kipindi cha Pro Life kwa siku ya leo tulikuwa naye mwenyekiti ndugu Emil Hagamu, Sylvester Mahiri, Grace Morrison Shayo, Agnes Mbumi na Mwalimu Rose Msofe. Kwa niaba yao nikikuaga mimi kutoka hapa studio ni Agnes Shayo Hiza. Tunamshukuru Baba Mwadhani, Katekista Timotheo Moscalela, Double TK pamoja na Nkondo Nkondo ambao wamepiga simu katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki mtokapo na mwingiapo. Na watakia wakati mzuri na usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Mwisho wa kipindi cha Pro Life kwa siku ya leo ni maandalizi ya kipindi kingine wiki ijayo.
Moyo umeleta kisirani wewe.